Halo? Unasemaje?
Mume wangu. Ah, naona kumekucha. Vipi? Haujapenda nilichokufanyia?
Kwa nini unaniuliza swali kama hilo? Alafu sina jibu lake. Na nazidi kuchelewa. Hebu niwahi kazi.
Mume wangu, nakutakia safari njema kwenda.
Asante.
Halo.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mkeo yupo katika mikono yangu na naomba ufuate nitakachokuelekeza.
Halo. Unasema? Halo. Halo.
Ndawezaje maliza, moyo umejaa chuki, yani kichefuchefu, sina lami naigiza. Mapenzi kaburi, mapenzi kaburi.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Halo mke wangu.
Mume wangu nisaidie, nisaidie, nisaidie mume wangu, nisaidie.
Ha? Upo wapi sasa mke wangu? Ha? Halo? Halo?
Wewe vipi? Je, nikikugonga je?
Samahani sana ndugu yangu. Kichwa kina mambo mengi.
Sio samani. Hivi kama nikikugonga ungesemaje? Ana tafuta kesi eh? Tatu lawama sio?
Kama nilivyokuambia, mimi naomba tu yaishe. Tusameheane. Sio makusudi yangu. Ila naomba tu nikuulize kitu. Umenionea mke wangu unakotoka?
Wewe mzee umechanganyikiwa nini? Yaani mke wako niulize mimi? Mimi sijamuona bwana. Hebu nipishe hapo.
Bwana Simba, vipi ndugu yangu?
Ah, fresh vipi?
Safi, mambo yanakuwaje?
Poa, harakati.
Safi. Mbona unaonekana ndugu yangu kama mtu ambaye umevurugwa?
Kiukweli nimevurugwa ndio na tatizo la mke wangu.
Mkeo
Ndio.
kafanya nini?
Nimetoka zangu nyumbani sio muda mwingi sana, naelekea kwenye mihangaiko yangu. Nafika tu barabarani nimepigiwa simu. Zaidi ya mara mbili sikuipokea ile simu. Unaona? Mara ya tatu nikaamua nipokee ile simu. Ila cha ajabu, sauti ambayo nimeisikia, namba ni ya mke wangu lakini sauti ni ya kiume. Shuruti ambazo nimeambiwa, naambiwa bwana wewe fuata maelekezo tutakayokuambia. Mke wako tunaye sisi hapa. Kwa hiyo nikarudi zangu nyumbani kwa uharaka sana. Nimefika nyumbani nikagua, nimesearch ndani mote, mke wangu hayupo. Ndio kitu ambacho kimenisibu sasa hivi, unaona nahangaika humu mtaani mote, labda nitamuona. Sasa yule labda ulikotoka umebahatika kumuona shemeji yako?
Hapana, sijabahatika kumuona. Hapo itakuwa pana tatizo. Lakini sasa mbona kama unamtafuta kienyeji yenyeji huyu mwanamke?
Kienyeji kivipi labda?
Mimi wazo langu labda sehemu moja, ungeenda katika vyombo vya sheria, kwa sababu kama unavyofahamu kwamba serikali ina mkono mpana ama ina mkono mrefu, sawa?
Ndio. Ndio.
Wewe ukishapelekea tatizo lako, ina maana wao watakuwa wanajua namna gani walianzia tatizo lako ili waweze kukupa msaada. Lakini kama utakuwa unazurura tu mtaani kumtafuta mkeo katika hali hiyo, unawezekana usipate jibu. Mwishoni mwa siku ukazidi kupoteza muda zaidi. Kwa ushauri wangu, nenda katika vyombo vya sheria,
Basi sawa, haina shida ndugu, nitafanya hivyo.
fanya hivyo.
Asante.
Tungekuwa tuko wote katika hili, lakini mimi vile vile nina dharura kidogo,
Ndio. Asante sana.
sawa. Lakini mimi nakushauri kitu chengine, hebu jaribu kutuliza pressure.
Wewe mtoto wa kiume, na watoto wa kiume mara nyingi huwaga tunapitia matatizo.
Haina shida
Hizi ni changamoto. La msingi wewe nenda, baadaye tutawasiliana.
Basi sawa ndugu yangu, haina shida.
Au sio?
Tupo pamoja, ngoja nizunguke kwanza.
Tuliza pressure ndugu yangu.
Da, fresh.
Ah.
I say Nebi, bora tulivyokutana hapa ndugu yangu. Yaani kuna mambo si ya kufurahisha. Huwezi amini hivi, labda nikuulize swali. Katika siku mbili tatu hizi ulishawahi kuonana naye Simba?
Bwana Simba, kwa sababu ya hali yangu ya kusumbuliwa na mafua, nilikuwa nashinda tu ndani. Sikubahatika kumuona.
I say bwana, mimi Simba nilionana naye siku ya nakumbuka kama sio jana nilikutana naye. Lakini nilipokutana naye Simba, yani kitaswira unamuona ni mtu ambaye kwamba ana gumbizi la mawazo. Hali ya Simba sio sahihi. Yaani afadhali angekuwa anaumwa yuko kitandani, tungejua kwamba Simba anaumwa kama mtu wetu wa karibu. Lakini Simba kavurugwa. Simba kapotelewa na mkewe. Lakini kwa namna ambayo nimemuona yani ile njia ambayo anataka kuitumia kwa ajili ya kumtafuta mkewe, nimeona yuko tofauti kidogo. Anapita huko anahangaika mitaani, anakwenda huko, anazunguka huko, hajui mkewe yuko wapi. Lakini mimi nilijaribu kumshauri. Binadamu atafutwe kama anavyomtafuta yeye. Kwanza angeenda katika kituo cha polisi kwenda kutafuta ushauri, ama kwenda kueleza kwamba bwana, mimi mke wangu amepotea na wala sijui yuko wapi. Serikali ingejua inamsaidieje. Lakini nilimlaumu sana, kwa nini unachukua maamuzi ya kumtafuta mwanadamu kama kuku aliyopotea katika kijiji? Simba amechanganyikiwa.
Labda nirudi kwako, rafiki yangu. Unahisi kwa matatizo yaliyomkuta rafiki yetu Simba, umewaza na labda wewe ulichokifikiria, tunaweza tukamsaidia kwa njia gani?
Kiukweli hili jambo nikisema mimi na wewe labda tunaweza tukamshauri au kumsaidia, sisi hatutakuwa na msaada wote zaidi ya kumpa ushauri. Kwa sababu ukisema kumsaidia manake na sisi sasa tuingie kumtafuta. Kwa akili zangu mimi, ili jambo la kiserikali. Sawa. Ikiwezekana aanzie hata katika ofisi za kijiji, ikishindikana aende kituo cha polisi, anaweza akapata suluhisho la tatizo hili la mkeo. Na sisi kama tutasikia kwamba labda mkewe Simba yuko sehemu fulani, iwe katekwa, iwe labda kapotea, kivyo vyote tunaweza tukafanyaje, tukaenda. Lakini kwa sasa hivi sisi hatuna elimu ya kumtafuta mtu namna hiyo. Mimi wewe nakupa jukumu ujaribu kuonana na Simba. Mimi nimemshauri pale panapostahili kumshauri, lakini na wewe kama ndugu wa karibu ukikutana naye ukampa ushauri, kichwa chake kinaweza kikakaa sawa. Sijui umeelewa?
Mimi nimekuelewa na nachokifikiria hapo, kwa sababu tumekutana na sifikirii kama kikao hichi ndo kitamaliza tatizo la Simba, kwa sababu tuna muda. Nafikiri kadri tukavyozidi kukaa tutapata mwafaka jinsi gani ya kumsaidia Simba. Kwa nini ulikuwa unaelekea wapi?
Bwana, mimi mwenyewe nishachanganyikiwa, hata sijajua naelekea wapi ndugu yangu. Kiuhalisia.
Sasa kwa sababu haujui wapi unaelekea, mimi nilikuwa naonelea twende kwenye draft kidogo pale, tukabishane bishane kama unavyojua mambo ya mpira Simba na Yanga, sijui dabi, sijui imekuwaje. Nafikiri tukishatoka hapo utapata tujibu wapi uelekee.
Sawa, twende kwenye draft. Maana ndo michezo yako baba.
Habari yako dadangu?
Salama za kwako?
Mzuri, kwema?
Kwema.
Samani kidogo, naomba nikuulize.
Bila samani.
Nimepotelewa na mke wangu. Sijui umebahatika kumuona huko?
Hapana, sijabahatika kumwona mtu wote huko.
Hujamuona?
Eh.
Labda ngoja nikuonyeshe hata picha yake kwenye simu.
Maisha yani mwanga na kisa, mapenzi la hila yanaumiza. Binadamu anakubatiza na pia binadamu ndo anakumaliza. Kama maisha
Nilimuona wapi huyu?
Umemwona?
Ndawezaje maliza? Moyo umejaa chuki, yani kichefuchefu, sina lami naigiza. Mapenzi kaburi, mapenzi kaburi, mapenzi kaburi, moyo wangu jeuri, nimejaa kisasi. Mapenzi kaburi, mapenzi kaburi,